Sebei zinaendelea kuzozana baada ya mkutano baina ya jamii hizo mbili kuandaliwa huko Uganda siku ya Jumatano kutibuka baada ya jamii ya Sebei kutoridhishwa na ombi la jamii ya Pokot. Kundi la wazee 12 vya usalama na viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wakiongozwa na naibu gavana Robert Komolle Jumatano walielekea Uganda kwa mazungumzo ya kutafuta malisho na maji.
We are here to assure you that as brothers from Kenya, we are going to cooperate in terms of the issues of cross-border. Number two, I just want also to request our brothers, because Chelogoi, you said I'm here as a farmer, which is true. Which is true. And we've been interacting. So I want also to join my brothers who has requested that we have been living very peacefully. We have been living very peacefully. We are one community, we are Kalenjins. So kindly, our brothers and sisters from Sebei, let us agree to that fact that we are one community.
So tumekuja leo hapa, tumeongea mpaka mambo hayajaenda mzuri, lakini kitu ile mnaomba tu Wapokot wa ndugu zangu kutoka Lokales Riwo hadi hapa mahali anaishi ng'ombe hao hapa Nagriwach, tumesikizana, tumekubaliana meeting ingine akwe Ijumaa ya wiki hii tarehe 26. So tuko tayari kurudi hapa tena na deputy governor ya West Pokot na group yake, ndio tuongee mzuri, apatie wa ndugu zangu kutoka Kween na Bukwa, apatie sisi resolutions yao, alafu tuone gani ndio tukubali.